Akizungumza katika uzinduzi huo, Rais Kikwete licha ya kupongeza bodi ya wadhamini kwa kubuni wazo la kujenga jengo hilo, amesema jengo hilo limebadili mandhari ya jiji la Dar es Salaam.
Furahishwa na uwezeshaji wa mfuko wa PSPF. Umekuwa na miradi mingi, umechangia, nawekeza vizuri michango ya wanachama. Mnakuwa na ile Millennium Tower, Golden Jubilee Tower ambayo tulikuwa sherehe za miaka 50 ndio limezinduliwa. Sasa mnalo jengo hili. Nawatakia kila la heri bwana. Natumia vizuri michango, lakini pia mmekuwa mnatusaidia kwenye ujenzi wa makazi ya polisi, chuo kikuu cha UDOM, Nelson Mandela na miradi mingine. Naridhika sana kwa mafanikio yaliyopatikana katika miaka 16 ya uhai wa mfuko huu.
Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Adam Malima amesema ujenzi wa jengo hilo ni utekelezaji wa sera ya uwekezaji, ambapo ameitaka PSPF kulitumia kama kitega uchumi.
Kwa mfuko wa PSPF kulitumia kama kitega uchumi kitakacholeta faida halisi kwenye mfuko. Kipekee napenda kuipongeza bodi ya wadhamini wa PSPF kwa kubuni na kusimamia vema mradi huu mkubwa na ambao ni kivutio katika jiji letu la Dar es Salaam.
Majengo pacha ya mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSPF lina urefu wa mita 147 na ni jengo refu la kwanza katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ni jengo la 8 kwa urefu katika bara la Afrika. Mpaka kukamilika kwa jengo hilo limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 139.2. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.